Siasa ni maisha. Mnapoamua kuchagua, yafikirieni maisha yenu, kwamba mnampa mtu nusu ya maisha yenu kuwaongoza mambo yenu. Kwa hiyo mnatakiwa muwe makini kuchagua watu wazuri na watu wa uhakika. Mmenielewa vizuri? Siasa ni nini? Ni maisha. Mnaweza mkawa na marafiki zenu mnapendana, lakini kwenye uongozi mnatakiwa mnapima uwezo wa mtu kwenye kuongoza, kwa wabunge, kwa madiwani, kwa wenye viti wa serikali za mitaa, kwa rais. Si mnaona kofia yangu hii? Kofia mnasoma vizuri, imeandikwa Samia eh? Hii iko SSH. SSH nani? Alafu kuna mkono pale mitano, manake pale juu hatugusi. Tulishakubaliana Mama Samia, Mama Samia. Hii ni design nimeshaitengeneza na ipo. Nitawapa wale marafiki zangu wapenzi wale wapiganaji ambao nawajua. CCM oye! Kwa hiyo siasa ni maisha. Tuchague viongozi kwenye uongozi. Kwenye uongozi hakikisha unapata kiongozi mzuri. Hata akiwa mtu rafiki yako anataka kiongozi, lakini uwezo wake wa kubabaisha babaisha mweke pembeni. Urafiki endelea naye, lakini kwenye uongozi msitoe nafasi. Na kiongozi mzuri, tizameni sana. Kiongozi mzuri hana majungu, ateti, saa zote yuko na watu, anasikiliza shida ya watu, anakwepa majungu na anatekeleza miradi aliyokabidhiwa ya ilani ya chama chake. Ndio viongozi wa namna hiyo tunawataka. Tunakwenda uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimewaambia hao wazee hao juzi, niliwaambia Kigamboni na hapa narudia. Pale Kimbiji tungeshindwa, ule uongozi wa wilaya wote nimewaambia mtashindwa nyewe, kwanza mnajiuzuru, alafu tunafuatia sisi wa mkoa. Umeelewa vizuri? Mbona msemi sasa mmesinyaa? Hamsemi, si nyie mlinichagua mimi kwa kura 400 kasema Mneki na 60 na kitu. Hivyo mnataka, kuna wengine wasema oh, Mtemvu mbona sasa kawa mkali sana. Sasa jamani, nyinyi mmenichagua, mnataka liweje? Mnataka liwe legelege? Sisi tunataka mitaa yote ya Dar es Salaam 574 CCM ishinde. Nyinyi hamtaki? Hamtaki tushinde mitaa yote? Sasa tukubaliane hapa. Kwanza matawi, kata na kamati za siasa, tunachagua viongozi wazuri, sawa? Tukiweka viongozi ovyo ovyo tukashindwa, tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunajiuzuru. Tuseme wote kwa pamoja basi. Tuko tayari eh? Haya, nyinyi mkianza mimi huku nitamaliza, wala hakuna hofu. Tumeelewana? Lakini mbunge kaongea maneno ya kishujaa sana. Chagueni viongozi wazuri, mshirikisheni kutafuta ushindi wa mitaa yote, mitaa yenu 50 na 52. Kuna shida hapo?